Taratibu tunaanza kumvuta upande wetu.
Ndiyo, yeye anapendwa na watu, hivyo ukimuua itakuwa sio sifa nzuri. Ni bora abaki upande wetu kulikoni kubaki upande wa maadui. Hii vita kwa sasa tumwachie mjomba na mpwa wake.
The Kingdom. The Kingdom. The Kingdom. I am on my way. The Kingdom.
Kuna nini? Mbona mnanipigia magoti?
Tunaomba utusamehe. Tumechelewa kukupa taarifa za mtabiri.
Nini kinaendelea?
Mtabiri amesema tukubali kujiunga naye.
Sasa kwa nini mnanipatia hizi taarifa? Au ndo mmekuja kuifanya kazi yenu?
Hapana. Hapana. Wewe ni kiongozi wetu. Umetufunza vita tangia tukiwa wadogo. Hivyo hatuwezi kukusaliti.
Nashukuru mmekuwa vijana waaminifu kwangu. Nimewasamehe.
Tunashukuru sana jemedari kwa kutusamehe.
Haya, nyanyukeni ili tuweze kupanga mpango wa kumshinda mtabiri.
Vijana wangu wameshaingia himayani. Kama unataka kuwa salama, basi usiende kwenye sherehe ya mavuno, la sivyo na wewe utakwenda na maji.
Sawa, nimekuelewa. Lakini una mpango mbadala? Maana usije kutegemea mpango mmoja kisha huo mpango ukaja ukashindikana.
Tayari nina mpango mwingine, ila wewe cha kufanya jifungie ndani mpaka pale himaya itakapotulia.
Na vipi kuhusu kiti cha kifalme? Jemedari ndiye atakiwa kuwa mfalme baada ya haya yote kuisha, lakini sasa ametugeuka.
Kama amekishindwa, mimi ndiye nitakayekikalia, na binti yako atakuwa malkia wangu.
Lakini
hakuna cha lakini.
Mfalme, walinzi wetu wawili wameuliwa, na hii ni ishara kuwa huenda mtabiri ameshaanza mashambulizi, na wavamizi huenda wakawa ni watu wetu au watu wa himaya ya jirani.
Sikumbuki ni lini adui aliweza kuvamia himaya yangu. Hawa watu hawakuvamia moja kwa moja. Hii inamaanisha nini?
Mimi naona walijaribu kuingia ndani, lakini baada ya kuona ulinzi wetu ilibidi warudi nyuma, na hii inaonyesha kuwa ni kazi ya mtu ambaye anaipanga mashambulizi zaidi. Na tayari vijana wangu wameshaniambia kuwa kesho kuna uwezekano wa kuwa na shambulizi kubwa sana.
Basi itabidi tuimarishe ulinzi mara mbili. Kila anayoingia katika sherehe inabidi wakaguliwe, na ulinzi uimarishwe kwa kila upande.
Mtukufu Mfalme, naomba uniruhusu nichukue jukumu la ulinzi wa siku hiyo. Nitahakikisha hakuna adui yoyote atakayefika karibu yako.
Ndio maana watu watakuita wewe jemedari, sio kwa sababu ya upanga wako, bali kwa sababu moyo wako haujawahi kutanguliza maisha yako mbele ya himaya. Nakupa amri ya mwisho. Kesho mjomba wako lazima afe, kwa sababu amevuka mipaka yote. Awe ameshambulia au la, kifo chake kiko pale pale.
The Kingdom. The Kingdom. The Kingdom. The Kingdom. The Kingdom. The Kingdom. The Kingdom.
Sikilizeni, Hapa inabidi niwagawe ili mipango yetu iende sawa. Wewe inabidi uende kwa mtabiri ili ajue kweli uko upande wake.
Na vipi kuhusu mimi?
Wewe nitakuachia jukumu la kumlinda mgeni, hata hudhuria sherehe za mavuno. Hivyo anahitaji mtu wa kumlinda.
Lakini kama nikienda kwa mtabiri, si ataniuliza mlinzi mwenzangu yuko wapi?
Nitakwambia nini cha kufanya. Na kitu kingine, hakikisheni mnakuwa salama na mnaifanya kazi yenu vizuri. Mkiteleza kidogo tu, mipango yote itaharibika. Wewe unaweza ukaanza safari, nitabaki nao.
Sawa jemedali, kauli yako ni amri kwangu.
Mama, naona haupo sawa toka ulipotoka kwa mtabiri. Kuna nini kwani?
Lulu binti yangu, tumefika mwisho wa safari yetu tulioanza kwa muda mrefu sana. Kesho kila mtu atakuwa kwenye sherehe, akicheka, akiimba na kushangilia, lakini nyuma ya vicheko hivi damu itamwagika. Sasa leo nataka unisikilize vizuri kuliko siku zote.
Nakusikiliza mamangu.
Kesho hatutakwenda kwenye sherehe za mavuno.
Nini? Hatutakwenda? Lakini watu watashangaa. Na baba mwenyewe sijui kama atakubali hilo.
Hata kama watashangaa, lakini nafanya hivi kwa ajili ya kulinda uhai wetu. Pia nitatoa taarifa kuwa naumwa, na wewe utabaki kwa ajili ya kuniuguza.
Sawa.
Na kingine, mtabiri amesema wewe utakuwa malkia wake.
Nini?
Najua ni habari za kushtusha, lakini jemedali hawezi kuwa mfalme tena, na mtabiri ndio atakaye kuwa mfalme. Au unataka kiti cha malkia achukue mtu mwingine? Mwanangu, tumemsaliti mfalme kwa ajili ya hiyo hiyo nafasi. Kwa hiyo mwanangu, itabidi uvumilie.
Mama, unawezaje kufanya maamuzi kama hayo? Mtabiri ni mzee sana. Hebu niangalie mimi nilivyo mrembo.
Kwa hiyo unataka kusemaje? Hautaki tena kuwa malkia?
Sio kama sitaki mama, lakini ni
Kama unataka kuwa malkia, basi kaa kimya. Haijalishi ni mzee au kijana, ili mradi umekuwa mke wa mfalme, yote ni sawa tu.
Hili jambo litakao nishirikishe mapema. Unawezaje kufanya maamuzi bila mimi mwenyewe kujua?
Kuna jambo nilikuwa nawaficha toka nifika katika himaya hii. Sikutaka kuambia mapema kwa sababu sikujua kama ningeaminiwa.
Niambie tu, mimi nakuamini.
Mimi sikuja katika himaya yenu kwa bahati mbaya au kufuata utajiri wala madaraka. Kuhusu utabibu nimelisi kutoka kwa babu yangu, ila ukweli mimi ni mwanafunzi wa historia za kale. Maisha yangu yote nilikuwa nikisomea ustaarabu wa kale na vitu vya zamani vilivyoacha alama duniani kote. Nimetembea sehemu mbalimbali kutafuta vitu vya kale na kupata historia zake. Nilisikia simulizi kuhusu himaya yenu kuwa ina hazina nyingi za kale na za kihistoria ambazo hazijulikani. Ndio sababu ya mimi kuja huku. Lakini nilipofika hapa kila kitu kilibadilika. Badala ya kukutana na historia, nikakutana na vita ya kifalme, mateso na mambo mengi ya kikatili. Ilibakia kidogo tu nipoteze uhai wangu.
Pole sana. Naamini wewe sio mtu mbaya, na nilijua tu kuwa kuna sababu iliyokuleta hapa, na sikutaka unidanganye. Nilitamani uniambie ukweli, na leo umefanya hivyo. Nashukuru kwa kuniambia historia yako. Na kuhusu hivyo vitu, ni kweli vipo, tena vingi sana vya kale, na baada ya yote haya kuisha, nitakupeleka ukavione.
Asante sana.
Na vipi, bado hauna mpango wa kubaki hapa na mimi?
Natamani kufanya hivyo, lakini kule mimi nina familia na nina ndoto nyingi za kutimiza. Itabidi nirudi tu.
Sawa, nitaheshimu maamuzi yako.
Mbona umekuja peke yako? Mwenzio yuko wapi?
Alitaka kwenda kutoa siri kwa jemedali, hivyo imebidi nimuue.
Umefanya vizuri sana. Kuanzia sasa wewe ni mmoja wa vijana wangu na utafuata amri yangu.
Sawa.
Inaonekana mtabiri amemwamini. Kwa sasa najua wewe umekufa. Sasa kilichobaki ni kitu kimoja tu. Natakiwa nikupeleke kwa binti mfalme Zoya ili nikakukabidhishe kwake kwa ajili ya sherehe ya kesho.
Sawa. Kauli yako ni amri kwangu.
Hatimaye tumefikia sherehe za mavuno. Natumaini kila mwanaimaya atakuwa na furaha na sherehe inaenda kufanyika kesho. Vipi wewe? Utakuwepo?
Ndiyo mwanangu. Naanzaje kukosa? Maana hizo ni sherehe zinazofanyika kila mwisho wa mwaka. Kwa hiyo kila mwanaimaya anakuwa na shauku sana ya kutaka kufika kwenye sherehe hizo. Mimi ni nani mwanangu? Mapema sana nitakuwa nimeshafika.
Hata mimi naenda kujiandaa. Na kila mwanaimaya kwa sasa anafanya maandalizi. Hata hivyo tutakutana huko huko.
Sawa babangu, wewe kajiandae na mimi acha nifanye maandalizi yangu hapa.
Basi haina shida mama.
Haya, karibu baba. Haya.
Malkia, huyu ndiye yule mama aliyetawazwa kuwa mtabiri mpya wa himaya yetu.
Vizuri. Kilinge chako kiko tayari. Watakupeleka ukakague. Ila kama kutakuwa na vitu vya kurekebisha, utaambiwa ufanye marekebisho.
Sawa malkia wangu. Hata mimi pia nina kitu cha kukupa kwa ajili ya mfalme.
Ni kitu gani hiko? Sawa, nitafanya hivyo.
Dedan, mlinde mgeni.
Binti mfalme, ondoa shaka. Nimekuja kwa amri ya malkia mkubwa. Kesho ni siku za mavuno. Mgeni anapaswa kubaki hapa. Nimemleta huyu shujaa, ndiye atakayemlinda mgeni. Halafu wewe utalindwa na Dedan.
Nawezaje kukuamini baada ya yote hayo uliyomfanyia mgeni?
Kuwa na amani binti mfalme. Ni kweli, hii ni amri kutoka kwa malkia mkuu.
Mama, nawezaje kumwamini mtu kama huyu?
Malkia atakwambia kila kitu. Unaitwa na malkia.